Alhamdulillahi alladhi bini'matihi tatimmu as-salihat, thumma as-salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake na kipenzi chetu, si mwingine bali ni mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ewe ndugu yangu katika imani, hivi ulishawahi hata siku moja kufikiria kwamba ikiwa leo hii utaondoka ghafla, ni yapi mazuri ambayo umeyafanya watu wako wa karibu watakuwa ni mashahidi mbele ya Mwenyezi Mungu kutokamana na mazuri yako uliyoyafanya, na pia watu watakuwa ni mashahidi kwa kukuzungumza wewe kwa mazuri baada ya kuondoka kwako. Ama ulikuwa ni mtu muovu mpaka sasa hivi unaendelea na uovu, ikiwa mauti yatakukuta basi yakukute katika hali ambayo ni mbaya, watu wawe ni mashahidi mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kukuzungumza wewe kwa mabaya baada ya kuondoka kwako. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam asema, antum shuhadaullahi fil ardhi, kwamba nyinyi ni mashahidi wa Mwenyezi Mungu katika ardhi. Ikiwa mmoja wenu ataondoka, basi nyinyi mtakuwa mashahidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya yule mtu kuondoka. Ikiwa ni mwema, alikuwa akiyafanya mazuri na akiishi na watu vizuri, basi mtakuwa mkitaja mazuri yake na mtakuwa mkisikitika kwa kuondoka kwake. Alikuwa ni mtu mwema, kafanya mazuri, alikuwa ni mtu mcha Mungu, alikuwa ni mtu kajikurubisha kwa Mola wake, alikuwa ni mtu wa kusaidia watu, alikuwa ni mtu wa kuwafanyia watu wema. Amiru Shuarai Ahmadu Shauqi bin Ali asema katika maneno yake, walmar'u yudhkaru biljamaili ba'dahu, kwamba mtu hukumbukwa na utajwa kwa mazuri baada ya kuondoka kwake. Ikiwa mtu yule alikuwa ni mzuri, alikuwa ni mtu wa kuishi na watu vizuri, alikuwa ni mtu amefungamana na Mwenyezi Mungu, alikuwa ni mtu amejikurubisha kwa Mola wake, alikuwa ni mtu wa ihsani kwa watu, aliishi vizuri na watu, basi baada ya kuondoka kwake tutamkumbuka kwa mazuri na tutamtaja kwa mazuri. Na ikiwa wewe ndugu yangu katika imani unataka uondoke vizuri, ukumbukwe kwa mazuri na tukutaje kwa mazuri, tuwe ni mashahidi kwa Mwenyezi Mungu kwamba huyu mtu alikuwa mzuri, alifanya mazuri kadha wa kadha. Asema Amiru Shuarai Ahmadu Shauqi bin Ali, farfa lidhikrika biljamili binaa, asema nyanyua jengo kwa kutajwa kwako vizuri na kukumbukwa kwako vizuri, nyanyua jengo hilo kwa kufanya mazuri. Yani jenga sifa zako nzuri, jenga kukumbukwa kwako vizuri kwa kufanya mazuri. Utaacha athari nzuri ambayo kila siku watu watakuwa wanakukumbuka na pia watakuwa wanakutaja kwa mazuri. Kwa ndugu yangu katika imani, usisubirie mpaka mauti ya kukute ukiwa katika hali ambayo ni mbaya, hali ambayo hakuna uzuri wowote watu watakuzungumza baada ya kuondoka kwako. Sasa hivi tumia fursa yako kutengeneza mazuri, ili mauti yakikukuta ghafla basi yakukute ilhali ya kuwa umeshajenga mazuri yako. Tujikite katika kufanya mazuri, tujikite katika kujikurubisha kwa Mola wetu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, tujikite katika kuishi vyema na jamii na watu wetu wa karibu, ili tukiondoka basi tukumbukwe kwa mazuri na tutajwe kwa mazuri. Insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wala afwa minkum.